Naomba nitoe shukrani zetu kwa kampuni ya Sport Pesa kwa kutushirikisha sisi bodi ili tuweze kutangaza utalii wa Tanzania kupitia sekta ya michezo. Uongozi wa Sport Pesa walipokuja ofisini kuja kuongea na sisi, tuliichangamkia sana. Sio siku nyingi sana, lakini tulisema this is opportunity to promote Tanzania tourism. Let's grab it. Yani tuichukue kwa mikono miwili. Kwa hiyo tukaichukua, tukapanga nao mikakati jinsi ya kutangaza nchi yetu kupitia michezo. Kama mnavyofahamu, michezo ni platform moja ambayo watu wengi sana wanatizama, hasa mpira wa miguu, na kwa Tanzania hasa ligi kuu ya Uingereza ambayo inasemekana ndio ligi bora duniani. Sasa kwa sisi watu wa utalii tulivyoipata hiyo opportunity, tuliweza kukaa na wenzetu tukasema tufanye nini? Moja, tukasema bado mazungumzo yanaendelea, ni baadhi ya wachezaji kama sio wa zamani, wale ambao wana heshima, kuwapeleka kwenye vituo vya utalii au sehemu za utalii, wajifunze, waone ubora wetu, ili wakienda kule waweze kuvitangaza. Kawaida research inaonyesha utalii kwamba mtu akija Tanzania akienda kumwambia mwenzake is most likely kuja Tanzania, yani kuja kwenye hiyo nchi zaidi ya kitu kingine chochote. Maanake anapata ile feeling ya kile kitu alichokiona na anaweza kumuuliza maswali mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo tukaona hiyo ni opportunity ambayo tutaitumia sisi bodi ya utalii kwa ajili ya hii timu. Na vile vile baadhi ya wachezaji mfano wakienda kama sehemu mbalimbali kama Ngorongoro na nini, wakitweet tu au wakipiga picha wakipost, wale watu wanaofikiwa ni wengi. Hawa kawaida wachezaji tunawaita ni influencers, yani ni watu wana followers. Mfano ukitazama kwenye social media, Ronaldo mwenyewe ana influencers wengi kushinda wananchi wote wa Afrika Mashariki, nchi tano, wale wananchi waliokuwepo, Ronaldo mmoja tu, watu wanaomfollow ni wengi zaidi ya hiyo. Unaona jinsi michezo ilivyokuwa strong kwa ajili ya kutangaza utalii. Sasa ujio huu utatusaidia nini sisi wa Tanzania? Kwanza ujio wa Everton unaashiria kwamba Tanzania ni nchi salama na yenye watu wakarimu ambao wanaweza kuhost timu kubwa kama Everton. Unajua kwa timu kuja Tanzania kama Tanzania inatangazwa licha ya vivutio, lakini Tanzania kama nchi. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni opportunity. Alafu ujio huu utasaidia sana kutangaza vivutio vyetu. Tuna vivutio vingi, sio kila mtu anafahamu, lakini wao kwa kuja ni platform ya kutangaza vivutio vyetu ambavyo ni vingi, ambavyo sina haja kuvitaja hapa, watatusaidia kutangaza. Vile vile kuja kwao, unajua nasema utalii ni sekta mtambuka. Kwa hiyo kuja kwao kuna vitu vingine vingi tu vitapata faida kama usafiri, mahoteli, vyakula, sehemu wanakokaa, wote ni faida kwa hii timu tu kufika. Kwa hiyo kwa Tanzania kipato kinaongezeka na kila sekta ambayo inahusisha na ujio wao watafaidi. Ujio huu vile vile wanaambatana na waandishi wa habari. Nimeambiwa kuna waandishi wa habari wanakuja. Kwa hiyo waandishi wa habari wakija, manake nini? Nchi yetu inatangazwa automatically, tena free. Kwa hiyo unakuta ni ujio mzuri sana kwa vile kuna waandishi wa habari wanakuja na ujio huu. Ni kitu kizuri. Vile vile inatusaidia kukuza utalii, sawa, na kuongeza watalii. Manake ukitangaza watalii wataongezeka. Watalii wakiongezeka ina maana pato la nchi itaongezeka. Kwa hiyo ina effect, multiplier effect kwa ujio huu ambayo ni kitu kizuri sana kwa ujio huu. Halafu kama klabu kama Everton, sisi tumeshawahi kufanya kazi na klabu, tunazifahamu. Hizi klabu mara nyingi wakija sio klabu tu. Kuna klabu yenyewe wachezaji, kuna mashabiki, kuna families, kuna wapenzi. So there is a lot of people ambao wanakuja na hii timu ya Everton. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo package kubwa hiyo ambayo kwa timu kuja tu kama walivyosema wenzangu wanapata habari za Tanzania. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana kutangaza utalii. Na ukitizama, nilikuwa natazama kwenye social media Everton, yani followers wao ni zaidi ya milioni 2, yani wanaofollow tu. Kwa hiyo wewe fikiria tu wakitua, ina maana the same day 2 million people washajua plus, washajua kuhusu Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu muhimu sana. Na cha tatu cha mwisho ambacho tunadhani muhimu, Everton kuja, wanafungulia milango na klabu nyingine kuja. Wataona kumbe kama Everton wanaweza kuja Tanzania, why not other clubs to come to Tanzania? Kwa hiyo inakuwa imefungua mlango kwa timu nyingine kuja. Kwa hiyo itasaidia sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana nyinyi waandishi wa habari Sport Pesa, nashukuru Wizara ya Michezo, nashukuru na wengine wote ambao walituhusisha sisi bodi ya utalii tuwe part ya hii timu kuja Tanzania. Inakupa picture ya watalii walioongezeka duniani. Ilikuwa around 5%. Sasa sisi tumefanya 13, ina maana tuko above average. Kwa hiyo tunafanya vizuri in terms of utalii. Na utazama trend always inapanda. Lakini pamoja na hayo return Tanzania, policy ya Tanzania wanasema low volume high yield. Pengine ningepiga shule utalii kwamba sisi sio mass tourism, lakini tunataka hao watalii wanaokuja tupatie kipato. Na ukilinganisha na nchi za wenzetu hatujapishana sana. Na kipato tumewapita nchi nyingi tu, lakini sio sekta yake hapa. Lakini hapa tunaongelea michezo na Everton, lakini ndio maana tuko hapa, michezo tunaithamini sana. Kuna huyu mchezaji anaitwa Legend Leon Osman ambaye anakuja siku 2 kabla. Huyo sisi bodi tumeshaongea naye, tumeshaongea na uongozi, tutampeleka kwenye mbuga zilizoko Arusha kwa vile muda wake ni mchache, kusudi akatizame. Of course ataambatana na waandishi wa habari, aende kutembelea vivutio vya utalii. Ataondoka tarehe 10, atakuwa Ngorongoro na Manyara sehemu zote kwa siku moja, ili kesho yake aweze kurudi. Kwa kumpata tu Leon, ina maana kuna message kubwa tu itaenda, na kwa vile ni mtu wa heshima anaitwa legend, ina maana chochote atakachosema wenzako watamsikia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tumefanya na taratibu zote zimekamilika. Asante.